Ziwa Tanganyika ni ziwa lenye kina kirefu kuliko yote barani Afrika na la pili kwa kina duniani, likienea mpakani mwa Tanzania, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Burundi na Zambia. Neno Tanganyika ni mkatisho wa Kizoba wenye maana ya hodhi lenye kina. Ni kielelezo kikuu cha historia cha kushamiri kwa ustaarabu wa Kimanyema katika mji wa Ujiji na muunganiko wa jamii anuwai zinazostafidi kupitia ziwa hilo. Mfuko wa Dunia wa Mabadiliko ya Tabia Nchi unalitaja Ziwa Tanganyika kuwa ni ziwa linalokabiliwa na kitisho kwa mwaka 2017. Uchafuzi wa mazingira katika Ziwa Tanganyika. Uchafuzi wa mazingira, uharibifu uliopitiliza na kujaa kwa udongo kunaliweka ziwa hilo la pili kwa ukubwa Afrika katika hatari kubwa. Taka za viwandani, ufundi na nyumbani kutoka maeneo ya karibu humwagika ziwani vile vile zilivyo. Uchafuzi husababishwa pia na shughuli za usafirishaji pamoja na wavuvi wanaotumia mafuta kuendeshea jenereta na kuwasha taa ambazo huzitumia kuvua nyakati za usiku. Asilimia 17 ya dunia ni maji ya baridi. Likiwa na ukubwa wa mita 1470, Tanganyika ni ziwa lenye kina kirefu zaidi barani Afrika na la pili kwa ukubwa wa maziwa yenye maji baridi duniani. Lina angalau asilimia 17 ya maji baridi duniani. Kwa maana hiyo, ziwa hilo lina umuhimu kitaifa na kimataifa na chanzo cha riziki kwa mamilioni ya watu. Ni ziwa refu likiwa na kilomita 673. Je, wajua ni nchi gani hutumia ziwa hili? Ikiwa ni kutokana na kuongezeka kwa shughuli zitokanazo na ongezeko la idadi ya watu kutoka nchi za Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Tanzania na Zambia, bonde la Ziwa Tanganyika sasa linakabiliwa na changamoto mbalimbali. 1 ya 10 ya watu milioni 10 wanaoishi karibu na ziwa hilo hutegemea moja kwa moja rasilimali za uvuvi wa ziwa hilo. Kiasi ya watu 100,000 miongoni mwao ni wavuvi. Ziwa Tanganyika ni makazi kwa zaidi ya mimea 1500 na aina ya wanyama ambao asilimia 40 ni adimu. Hii ina maana kwamba hawawezi kupatikana kwingine kokote duniani. Viumbe wakubwa, samaki aina ya yavuyavu wanaoishi kwenye maji baridi ni mifano ya viumbe wanaoishi kwenye ziwa hilo. Shughuli za uvuvi. Uharibifu wa rasilimali za kibiolojia unatishia Ziwa Tanganyika. Uvuvi uliopitiliza unapelekea kupungua kwa idadi ya samaki kwa kiwango kikubwa. Kati ya mwaka 1995 hadi 2011 idadi ya wavuvi imeongezeka mara 4 zaidi, wakati ambapo idadi ya jumla ya samaki waliosalia imepungua kwa asilimia 25. Wakati huo huo, uvuvi kulingana na mvuvi mmoja mmoja kwa mwaka umepungua kwa asilimia 81. Nini kifanyike? Kunahitajika kupunguzwa kwa uchafuzi na matope, lakini pia watu eneo hilo wanatakiwa kueleweshwa kuhusu sababu za matatizo yanayokutana nayo kila siku, na ni muhimu zaidi kuimarishwa kwa rasilimali mbadala za kujitafutia riziki. Msimulizi wako ni mimi Mindi Joseph.